Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi mnono magoli 6-1. Kwa fupi ni kwamba sisi tumeshaanza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao. Hiki ambacho tunakifanya ni maandalizi ya msimu ujao, yaani haya ndiyo yatakuwa maisha yetu kwa msimu ujao. Mwalimu Robertinho anajaribu kuangalia mbinu mbalimbali ambazo atakwenda kuzitumia msimu ujao. Anajaribu kuweka wachezaji kwenye nafasi tofauti tofauti ili kuona ni kwa namna gani msimu ujao anakuwa na timu bora zaidi. Kwa hiyo tunachokifanya hapa tayari Simba Sports Club tumeshaanza maandalizi kuelekea msimu ujao wa mashindano, msimu ambao tumedhamiria kufanya makubwa, kufanya mazuri, na ili ufanye mazuri lazima uwe na muda mwingi wa kujiandaa. Kwa hiyo tupo kwenye maandalizi hapa ya msimu ujao. Ya Saido Ntibanzonkiza kwanza ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza katika ligi ya Tanzania tangu ligi ianzishwe. Saido kuwa mchezaji wa kwanza kufunga goli 5, na sisi kama Simba tunafurahi kuona tunakuwa timu ya kwanza kutoa mchezaji ambaye anaweka rekodi kubwa kama hiyo. Kama ambavyo ilivyo tamaduni wetu, tunapenda kuwa wa kwanza kwenye mambo makubwa na mambo mazuri. Kwa hiyo tunampongeza Saido Ntibanzonkiza. Msimu huu top scorer alipaswa kuwa Moses General Phil, lakini baada ya kumuumiza watu wenye roho mbaya na hivi sasa yuko zake majeruhi, ameibuka Saido Ntibanzonkiza ambaye anakwenda kuwa mfungaji bora. Hii leo anafunga goli 5, anafikisha magoli 15, na hili sio swala lake peke yake, ni swala la kitaifa. Taifa limeamua Saido awe mfungaji bora na insha Allah atakuwa mfungaji bora. Leo kafunga magoli 5 na unaona timu nzima namna ambavyo ilikuwa ikimsaidia kutimiza malengo. Tumekosa malengo kama ya taasisi, malengo kama ya timu hayajatimia kwa maana ya kuchukua ubingwa na mataji mengine ya kitimu. Kilichobaki hivi sasa ni kutengeneza na kutafuta rekodi ya mchezaji mmoja mmoja pamoja na tuzo ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo hivi sasa tunaangalia tayari tuna beki bora Henock Inonga Baka anafanya kazi nzuri, Shomari Kapombe hii leo akitengeneza assist 2 anawania tuzo bora. Mohamed Hussein Tshabalala hajacheza hii leo lakini anawania tuzo bora. Ni ishara ya kwamba hivi sasa natafuta tuzo ya mchezaji mmoja mmoja. Baada ya hapo tunawania vile vile tuzo ya mfungaji bora. Misimu miwili, msimu uliopita tuliikosa, ilienda kwa George Mpole wa Geita. Msimu huu tunahitaji kiatu cha dhahabu na ambaye tumemtanguliza mbele ni Saido Ntibanzonkiza. Tutamsaidia awe mfungaji bora wa ligi kwa maslahi yake binafsi. Tunachohitaji sisi kuona wachezaji wetu wakifurahi, wakijenga profile kubwa, wakipata mafanikio makubwa, na Simba inafurahi kwa kutoa mchezaji bora, mfungaji bora wa ligi. Mchezaji bora hatuna mashaka, takwimu zinambeba Saido Ntibanzonkiza, lakini tunahitaji mfungaji bora. Zimesalia goli 2 tu kuchukua nafasi hiyo, na hakuna mashaka kwenye mechi ya mwisho ya Coastal Union tutamsaidia timu nzima awe mfungaji bora.
Ama kuna mwingine tayari mmeshamuondoa kwenye timu yenu?
Ya, mpaka sasa mchezaji pekee ambaye tumempa mkono kwa heri ni Augustine Okra. Kwa hiyo tunasubiri tumalizie mechi yetu ya mwisho dhidi ya Coastal Union tarehe 9. Baada hapo tutawajulisha nani mwingine ambaye anaondoka na nani mwingine ambaye anaingia kuziba nafasi za wale ambao wameondoka. Kwa sasa tuwe na subira, tumalizie mechi yetu ya mwisho, tukachukue tuzo zetu pale Tanga. Baada hapo tutawaambia nani anaondoka.
Mchezaji huyo nyinyi wana Simba mnampa?
Hatuzungumzi wala hatufanyi kampeni, ni wachezaji tu wenyewe wameamua kuona ya kwamba tunatengeneza mfungaji bora katika timu yetu. Ndio maana unaona kwa nafasi John Bocco alikuwa kwenye nafasi ya kufunga, akasema this for Saido, akamwekea Saido akafunga goli la 5. Alikuwa na uwezo wa kufunga Kibu D, lakini akamtengea Saido. Kwa hiyo ni wachezaji tu wenyewe kwa mapenzi yao wameamua kumfanya huyu ndio awe mfungaji bora wa timu yetu.
Mwitikio wa mashabiki kwa mchezo wa leo umekuwa mdogo sana kwa namna kama umekata tamaa.
Ni kweli mashabiki ni wachache na huwezi kuwalaumu kwa sababu kila mmoja na moyo wake. Tayari msimu wa ligi tumeshafunga, kwa hiyo wanaokuja hawa tunawashukuru kwa kuja, na ambao hawaji tunafahamu wanajiandaa kwa ajili ya msimu ujao. Tutakutana msimu ujao.
La jana ambayo iliandaliwa na
Mambo ya Ikulu hawezi kujadiliwa Mbande Chamazi. Mambo ya Ikulu yanajadiliwa Ikulu. Ya Ikulu limeshaisha.
Lakini medali mediani.
Moja la mwisho, moja la mwisho la Ikulu hilo. Sio roho mbaya, tunatimiza majukumu yetu.
Jukumu letu sisi ni kucheza na kupata ushindi, ndio kitu pekee ambacho Simba tunachokilenga hivi sasa. Kwa hiyo yeyote anayekuja, sisi jukumu letu ni kumfunga kwa maslahi ya mashabiki wetu. Just imagine mashabiki wachache hao ambao wamejitoa kuja kuiona timu yao, bado wanakuja hapa wanafungwa na timu ambayo inakaribia kushuka daraja ama timu ambayo imeshuka daraja, maana yake wanapata maumivu makubwa. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kupata ushindi katika michezo yetu. Hao wengine na matatizo yao wanabaki na shida zao, sisi tunaitafuta furaha yetu na tunaanza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao.